Karibu katika Nguvu ya Maono Media, na kama ni mgeni katika chaneli hii, naomba bonyeza kitufe chekundu, yani subscribe. Itatokea alama ya kengele, ibonyeze na utakuwa wa kwanza kupata mafundisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Raphael Alex Salimenya. Na Mungu wa mbinguni akubariki.
Somo letu la leo ni namna ya kutambua wito. Ni namna ya kutambua wito. Kila unayemwona mtu hapa duniani, Mungu kaweka wito ndani mwake. Hakuna mtu aliyozaliwa kaja hapa duniani kwa bahati mbaya. Hakuna mtu aliyozaliwa aje kuzurura tu. Hakuna mtu aliyozaliwa aje kushangaa mataa tu. Hakuna mtu aliyozaliwa aje kuzubaa duniani. Hapana, kila mmoja ana wito wake. Kwa hiyo kwa somo letu la leo ambalo tutaendelea kujifunza ni namna ya kutambua wito wako. Kila mmoja ana wito. Wewe unayetazama, wewe unayefuatia somo hili una wito wako. Kwa kila mmoja amezaliwa ana wito. Je, nini maana ya wito? Mtu anaweza kujiuliza, je, nini maana ya wito? Wito ni kazi ambayo mtu amezaliwa kuifanya hapa duniani. Ni kazi ambayo mtu amezaliwa kuifanya hapa duniani. Ni kazi ambayo Mungu kampatia mwanadamu aifanye hapa duniani. Na unaweza kusema wito, unaweza ukaielezea wito kwenye namna mbalimbali au kwa namna mbalimbali. Unaweza kusema pia wito ni kuyafanyia kazi maelekezo ambayo Mungu anakupatia. Wito ni kuyafanyia kazi maelekezo ambayo Mungu anakupatia. Siku zote tunapozungumzia wito, wito lazima huwe una maelekezo. Huwezi kuitwa pasipo na maelekezo. Siku zote wito huwa una maelekezo. Watu wengi wanadhani wameitwa na Mungu, watu wengi wanadhani wanaishi kwenye wito wao, lakini ukiangalia vizuri wito wao unakuwa hauna maelekezo. Kwa hiyo wito siku zote unakuwa una maelekezo. Hiyo ni sifa mojawapo kuu unayotakiwa kuijua. Kama unaishi kwenye wito wako, je, huo wito wako upime mwenyewe. Je, wito wako upo kwenye maelekezo? Kwa hiyo wito siku zote huwa una maelekezo. Ukisoma kwenye kitabu cha Biblia tunamwona Mungu akamwita Samueli. Samueli akaitwa na Mungu. Ukiangalia wito wa Samueli ulikuwa ni uamuzi, kufanya uamuzi juu ya taifa la Israeli. Ilikuwa ni wito wake Samueli ambaye alikuwa amezaliwa. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 7, Samueli wa kwanza 7 mstari wa 15 imeandikwa, naye huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake. Naye huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake. Umeona sasa, ukirudi tena kwenye kitabu cha waraka, ukirudi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 3 pale na kuendelea, utaona Mungu wakati anamuita Samueli. Kwa hiyo kwenye wito pia kunakuwa kuna sauti unakuwa unaisikia. Kwa kila mmoja Mungu anaweza kamuita kwa namna yake. Mwingine anaweza kaitwa kwenye huduma, mwingine anaweza kaisikia sauti ya Mungu inamuita juu ya kwenye biashara, mwingine anaweza kusikia sauti ya Mungu inamuita juu ya masomo, inamuita kwenye namna, kwa namna mbalimbali tu Mungu anaweza kukuita. Unaweza kuitwa kuwa mwimbaji, unaweza kuitwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaweza kuitwa uwe mtu mkubwa kabisa. Kwa hiyo wito huo ni wito, na kila wito unakuwa na maelekezo na unakuwa na dhumuni. Amen. Ukiangalia pia, ukiendelea kusoma Biblia vizuri, utaona Mungu anamtokea Musa, anamuita. Kwa hiyo ukiangalia tena Musa aliwahi kuitwa, alisikia sauti ya Mungu, Mungu akimsemesha akamuita. Kwa hiyo kila mmoja ana wito wake. Wewe ndugu unayefuatia somo hili, kila mmoja ana wito wake. Wewe mwenyewe una wito wako. Ukisoma kwenye Biblia tunaona Musa naye Mungu akamuita. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza na kuendelea, imeandikwa, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa sana, sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Unaona sasa hapa Mungu anamuita Musa. Ukiendelea vizuri kuendelea kusoma pale, Musa wito wake ilikuwa ni kuwatoa wana Israeli katika nchi ya utumwa. Umeona sasa Musa misheni yake, kusudi lake, wito Wake Mungu anamuita ili akawatoe wana wa Israeli katika utumwa. Kwa hiyo kila mmoja unayemwona hapa duniani ana wito wake. Amen. Kwa hiyo kila mmoja unayemwona hapa duniani Mungu kaweka wito ndani mwake. Kwa hiyo tunaona Musa, Mungu anamuita, anamwambia Musa njoo, Musa njoo, nataka nikutume, nenda kwa Farao, nataka uwatoe wana wa Israeli. Unaona sasa Mungu kila mmoja anamuita Mungu. Tumeona Samueli wito wake ilikuwa ni kufanya kuwaamua wana wa Israeli. Pia hapo unaona tena Musa, Mungu anamuita akawatoe wana wa Israeli katika utumwa. Pia ukisoma Biblia vizuri tunamwona mtumishi wa Mungu Yoshua. Yoshua naye Mungu alimuita, alivyomwita akampa maelekezo ya kufanya. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa kwanza, tunataka tukaone wito baada ya Musa kufariki. Mungu anaamua kumuita tena Yoshua. Tayari hapo Musa ameshawatoa wana wa Israeli katika utumwa. Sasa tena mwingine Mungu akamtafuta mtu wa namna yake kwa ajili ya kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Ukisoma kitabu cha Yoshua 1 mstari wa kwanza imeandikwa, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6, uwe hodari. Umeona sasa Mungu anamuita Yoshua, anawampa tena maelekezo. Wito wake una maelekezo sasa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, na kwamba nitawapa. Kwa hiyo unaona sasa tunamwona tena mtumishi wa Mungu Yoshua. Mungu anamuita, wito wake ilikuwa ni kuwarithisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, kuwarithisha, kuwaingiza, kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo hata na wewe kuna wito. Watu wengi wanadhani wameitwa, lakini wanatembea pasipokuwa na maelekezo. Sifa mojawapo ya wito, unaposikia wito wa huduma, lazima Mungu akupe na maelekezo. Wito siku zote nimesema mwanzoni kule, wito unakuwa unaambatana na maelekezo. Mungu hajakuita wewe kuja kula duniani tu. Mungu hajakuita wewe kuja kustarehe duniani tu. Mungu hajakuita wewe kuja kuzubaa duniani. Hajakuita kuja kushangaa shangaa mataa. Hajakuita kuja kuangalia kuangalia season, kufuatilia season. Mungu amekuita kwa kusudi. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani, kila unayemwona hapa duniani anakuwa na wito wake. Wewe una wito wako, mimi nina wito wangu, kila mmoja na wito, lakini ule wito unakuwa na maelekezo. Sasa watu wengi wameshindwa kuishi kwenye wito wao kwa sababu wanakosa kutambua maelekezo, wanakosa kufuata maelekezo. Je, we kama umeitwa ni sawa. Mwingine anaweza kuita, Mungu anaweza kuita kwenye uhubiri, Mungu anaweza kuita kwenye huduma kubwa, anaweza kuita kuwa mchungaji, anaweza kuita kuwa mwalimu, anaweza kuita kuwa mfanyabiashara. Je, una maelekezo? Watu wengi wanaposikia bwana wewe ni mhubiri, tayari anaondoka pasipo kusikiliza maelekezo. Okay, sawa, je, mimi ni mtume na nabii? Sawa, je, mimi ni mtu fulani? Je, natakiwa nifanye kitu gani? Mwingine Mungu anaweza kuita kwenye biashara, mfanya biashara mkubwa, lakini usijue, usisikilize maelekezo. Ndio maana watu wanaanza kufeli, anaanza kusema mbona Mungu aliniita kwenye biashara, je, Mungu nimekosea wapi? Umekosea ukusikiliza maelekezo. Siku zote wito unakuwa una maelekezo. Kwa hiyo Mungu, kila mmoja unayemwona duniani, Mungu kaweka wito wake, kamuita kwa namna yake, kamuita kwa namna yake. Usije kutembea kwenye wito wa mwingine, kila mmoja ana wito wake. Wewe una wito wako, usije kutembea kwenye wito wa fulani, usije kutembea kwenye wito wa mtu fulani. Kila mmoja ana wito wake. Watu wengi wameshindwa kuishi kwenye wito wao, wamejikuta wakiishi kwenye wito wa wengine ambao inawapa shida sana, kwa sababu unatembea kwenye njia mwingine. Kila mmoja na njia yake, kila mmoja ana wito wake. Je, wewe umeitwa kwenye wito gani?